عباد الرحمن، فإن دائما كلام الله كلام هدي، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. Nikianzia kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kipenzi wa wale ambao waliokubali kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani na wakakubali kuikaa na saumu. Katika sisi kuna wale ambao waliguswa na maradhi ya kiasi kidogo, lakini wakaamua kukaza na wakajikaza, wakasema tutashtaidi kufunga. Kuna wale ambao na uchovu wao wakakubali kuwa katika qaimuna, wameendelea hadi sasa, wanasimama, wanahakikisha Ramadhani itaondoka hali ya kuwa ina habari yetu, tulisimama kwa ajili yako Allah, katushuhudie ewe Ramadhani wa mwaka 1446 ya kwamba mimi nimesimama, nimeikana njaa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni zawadi Allah subhanahu wa ta'ala haimpi yoyote, kama mlivyoshuhudia kabla ya Ramadhani masaha, waliondoka rafiki zetu, waliondoka wazazi wetu, waliondoka ndugu zetu. Ni hivyo na sisi labda ya Ramadhani itakayofuata tutapishana, tutaachiana nafasi. Kumbe fursa tumeipata na tukaitumia vizuri, na sasa tumekusanyika kwa ajili ya swala takatifu ya Jumaa. Nini mimi na wewe tunakwenda kufikishiana katika siku yetu ya leo? Khutba yangu nimependa tuchangie ni khutba ambayo inanihusu, inakuhusu. Ni khutba ipi? Al-istighfar. Al-istighfar ni kumtaka Allah msamaha. Ni khutba ambayo kila mmoja wetu sina shaka itaingia ndani ya nafsi yako, lakini nani atakuwa na athari? Ni wewe itapoingia, ikubadili, ikugeuze, utoke katika yale uliyokuwa emo. Labda ulikata tamaa na kufikiria kwamba yale niliyoyatanguliza hayawezi kusamehewa na Allah, hata nimeingia ndani ya Ramadhani nina kovu ya madhambi, hii kovu itatoka vipi? Sasa ninakwenda kukuelewesha kupitia maneno ya Mtume, kupitia maneno yake Allah, ufahamu, ujue huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sasa iwe ni Ramadhani yako ya kukubadili, iwe ni Ramadhani yako ya mabadiliko, kama ulivyodiriki maramadhani na Ramadhani. Zipo Ramadhani zilikudiriki ulikuwa haujaweka dredi, zipo Ramadhani zilikudiriki ulikuwa unaswali haujawa tayari kuswala. Dada huko, zipo Ramadhani zilikudiriki ulikuwa unavaa shungi, zipo Ramadhani zilikudiriki haukuwahi kuvimba tumbo nje ya ndoa, zipo Ramadhani zilikudiriki haukuwa na ugomvi na ndugu yako, lakini Ramadhani inaondoka, unaanza kuyafanya ya kuyafanya kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, anakuongeza Ramadhani nyingine ili Allah aone kama utabadilika, lakini bado unakwenda unaongeza madhambi. Vipi umeidiriki Ramadhani ya mwaka jana, lakini baada ya Ramadhani ukaenda kufanya uzinifu, na unajua kama malengo ya Ramadhani ni la'allakum tattaquna, malengo ya Ramadhani ni Allah niweke akuweke katika wacha Mungu aliyowaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Ramadhani inapoondoka unawaza ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kuwaza kujipamba kwa kheri. Vipi unaipoteza nafasi na fursa na zawadi ya Ramadhani kupitia mataa dunia, kupitia hivi vidanganyisho vya dunia tuliishi navyo, tumekuwa tunaviona, lakini unabadilika muda kwa muda, muda kwa muda unabadilika. Je, ni kweli ulilazimika kuyafanya? Tumsikie kauli ya umma ar-rasulul umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika hadithi alipokea Abu Huraira aliposema أن رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لو لم تذنبوا لذهب الله تعالى بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله تعالى فيغفر الله لهم.
Haya ni maneno ya Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, akiapa anasema walladhi nafsi Muhammadin biyadihi, anaapa Mtume anasema ninaapa kwa yule aliyemiliki nafsi yangu mimi mtume wenu, ya kwamba lau lam tudhnibu, ingelikuwa binadamu umesifika kwa kheri tu na hauna dhambi, wote wakaishi katika hayo maisha, la dhahaba Allahu bikum, mko katika ardhi ya madhambi, ni lazima mtamkosea Allah, ni lazima utaiweka tatuaje, ni lazima utakwenda kumdanganya mwanamke mzini, ni lazima utamdanganya mwanaume mwenzako mfanye uzinifu wa jinsia, ni lazima utaiba, ni lazima utashwana, ni lazima utakata kindugu, kwa sababu uko binadamu. Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kuahidi ya kwamba sote tutafanya madhambi na atatusamehe pale tutapomuita na kumwomba Allah msamaha. Sikia Mtume anasema la dhahaba Allahu bikum, laiti msingekuwa wafanya madhambi, msingekuwa wenye mdomo mrefu wa kuchambana, msingekuwa matari kusala, ni yote mmesifika kwa uchamungu. Ingelionekana hii sio dunia tena, hii ni pepo ambayo tunaishiemo, na Allah angeleta dunia nyingine na wengine wenye kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wala jaa biqaumin, atawaleta wengine ambao yudhnibuna, wanayafanya madhambi, wanamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Isiwi sifa kwako na kujisifu ya kwamba kumbe nimeandikiwa kumaasi Allah, acha niyafanye, nimeruhusiwa. La, bali ni ujumbe na kufahamisha yaliandikiwa huko kwenye lauhi mahfudh ya kwamba ninamleta kiumbe atanikosea na ataniomba msamaha. Allah anasema baada ya kuniomba msamaha, fayaghfirullahu lahum, Allah anaahidi kuwasamehe wote ambao mmekaa mkaswaumo mkasimama. Nini mnataka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Awasamehe madhambi yenu, awabadilishie maisha yenu, muwe na maisha yaliyokuwa mazuri. Akina dada huko juu mna hamu, Allah wakidhie haja zenu, awabadilishie yale yaliyokuwa mazito, awaondolee vinavyoshindikana. Ni yeye muweza wa kila kitu. Yanalazimika, tunalazimika kumtafuta. Wakati fulani Allah anakupa mtihani, umepotea, umemsahau Mola wako. Sasa Allah anaamua kukusogezea mtihani kidogo ili urejee kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kweli Allah amekuumba akakupa sifa ya kumkosea, lakini Allah anataka urejee kwake, umwombe Allah msamaha. Kwa nini hauswali ndugu Muislamu? Kwa nini haurejei kwa Mola wako? Kwa nini hauyacha unayoyafanya? Ni kweli Allah lamma khalaqa Adama, alipomuumba Adam akamweka peke yake peponi, akajalia kwa Adam akapatikana Hawa. Hawa walipatikana wawili, walikuwa ni binadamu wanaishi peponi, lakini waliaswi wakamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akawateremsha katika ardhi. Baada ya hapo, thumma ishtabahu, akajikuta Adam anaitwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anachaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kukumbushwa, ewe Adam, sikukukatazeni msifanye hilo kosa. Lakini ilikuwa ni mtihani mzito kwa Adam, alilazimika kumkosea kwa sababu alikuwa ni binadamu. Huyu Adam amekwisha kukosea, nini amefanya? Fataba alayhi, akamwomba Allah msamaha Adam, akamwita mke wake, njoo tumuombe Allah msamaha, tumekula tunda bila ruhusa, tumekwisha kuasi na tumefukuzwa katika rehma. Na wewe Allah anakutaka, akikupa mtihani hapana kuutafuta kwa binadamu suluhu. Wewe umeumwa, maradhi yako yote unapeleka kwa mfumo ule, hajiwezi, hana uwezo wa kujitoa kwenye umaskini wake, lakini wewe unampelekea mapesa kuliko kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ule hajiwezi na lolote, maradhi yako, umaskini wako, akusaidie nini? Yeye peke hajiwezi, ana hamu asaidiwe na pesa yako uliyomletea kutibia, lakini unasahau yoyote yule ambaye ukimjia Allah subhanahu wa ta'ala anakupokea kwa furaha. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatupokea kwa furaha. Anasema Rasulul Umma, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kullu ibn adam khata wa khairu khata'ina tawwabuna, kila binadamu uliyediriki katika nyumba hii ya Allah subhanahu wa ta'ala una dhambi lako, una maasi yako, kila mmoja ni mfanya madhambi. Taka ujifanye ucha Mungu aje, kuna kakiburi utakuwa nako. Taka ujifanye utakavyo, kuna kauzinifu utakuwa nako. Taka ujifanye utakavyo, kuna kasifa kadhambi.
Lazima uwe nako. Na kwa nini? Ni kwa sababu uko binadamu. Kwa nini usimtaki Allah msamaha hali ya kuwa amekwisha kukupatia fursa ya kumtaka Allah msamaha? Allah subhanahu wa ta'ala amejiita kwa majina tofauti, majina yake 99. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua jina limoja akalibadili badili, linarudilia kwenye istighfar. Innahu huwal ghaffar, Allah ni mwenye kusamehe. Innahu huwal ghafur, Allah ni mwenye kusamehe samehe. Allahu innahu huwal afuw, Allah ni mwenye kutoa msamaha. Allahu innahu huwa tawwab, Allah ni mwenye kusamehe anayetaka tauba ya haki. Majina manne yamejikariri ndani ya majina ya Allah ya kuonesha ya kwamba ni kitu anakipenda Mola wako kukufanya uwe mfanya madhambi, anakutofautisha na malaika. La yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Hii ndiyo sifa ya malaika, hawakosei malaika, wanapoamrishwa wanafanya. Lakini binadamu lazima utaleta mjadala, ni lazima ulete mjadala. Hivi ndivyo alivyokuumba Allah, lazima uyakubali na urejee kwa Mola wako. Mimi mbona nishafanya madhambi mengi? Walikuja watu wa Makka wakaja kumtembelea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wakamwambia, ya Rasulallah, mbona umekwisha kutufunza ya kwamba yoyote anayefanya madhambi ya kuzini, ya kuua, ya kuabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, lam yughfarullah, mbona hao hawatosamehewa na Allah ya Rasulallah? Lakini leo natuita tukurejelee, tukusogelee, wa nahnu qatalna, na sisi tumekwisha kuua, wa adhnabna kathir, tumekwisha kuyafanya madhambi mengi. Vipi unatuita kuja kukusogelea ewe Muhammadi, na tuna madhambi makubwa mengi? Ukijiangalia umechafuka, umekwisha kuyafanya mengi. Rasulul Umma anakosa jawabu alipoambiwa kuwa hawa jamaa wamekwisha kuifanya shirki, wamekwisha kuua, wamekwisha kuiba, wamekwisha kudhulumu, wamekwisha kufanya madhambi mengi, huenda hata na wewe umo na sura yako imekwisha kubadilika kwa kupigwa sana kwa wizi, umekwisha sifika vibaya sana mjini kwa uzinifu wako umekukithiri, mwili wako ulikuwa mweupe, sasa umekuwa mweusi kwa tatuaje umezijaza mwilini. Dada, huko nyuma ulikuwa mweusi, sasa uko Mwarabu. Kila mmoja na yale aliyokithirisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya Ramadhani, ewe dada, ulikuwa hauijui shungi. Ewe dada, mwili wako ulikuwa publicite kwa watu, sasa umerejea kwa Mola wako, lakini una mashaka hadi leo 21 bado una mashaka. Ni kweli saumu zangu zinakubaliwa? Ni kweli sadaka zangu zinakubaliwa? Ni kweli nikirejea kwa Allah atanipokea? Acha nifunge wasinicheki Waislamu wenzangu. Wengine wameamua kuvaa maninja huko, asionekani ni yule alikuwa jambazi wa kike ambaye anajijua kwa madhambi mengi na amesifika kwa madhambi mengi. Anaona aibu akipita amevaa baibui, akivaa jilbabi watamcheka na kumkebehi. Leo umevaa jilbabi, mbona hayakukufanana? Lakini amekuja kwa Mola wake na kuondoa shaka dada ya kwamba walikuwepo kabla yako walioyafanya madhambi mengi zaidi ya kwako. Sikia Allah anampatia mtume jawabu. Mtume alikaa kimya, anashindwa la kujibu. Mtawajibu nini hawa jamaa? Mbona wana madhambi mengi sana? Ar-Rasulul Umma aliposubiri, anaiteremsha Allah katika suratu Zumar aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Anajibu Allah akimjibu Mtume Muhammad, wajibu waambie ya ayyuhalladhina asrafu ala anfusihim, mliokithirisha madhambi, mmefanya madhambi mengi mengi, mpaka mengine ni asiri ya wewe na Mola wako. La taqnatu min rahmatillah, usikati tamaa kwa kumsogelea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini usikati tamaa ya Rasulullah? Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi yote yote sawa na ukubwa wake. Hata kama umekuja kawaida haukuileta sadaka, lakini umeikaa pembeni siri, ukamlilia Mola wako, ukamwambia matatizo yako uliyotanguliza katika matendo yako, anakupokea Allah kwa furaha. Anasema Allah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anajisifu ya kwamba husamehe madhambi yote, innahu huwal ghafurur rahim. Akamalizia Allah na kusifu katika majina yake, ni mwingi wa msamaha, mwenye kusamehe samehe, na ni mwingi wa huruma. Mja wa Allah, umekwisha kuikaa siku 21 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini bado una mashaka na swaumu zako na swala zako. Sasa ninakuondoa mashaka, midhali umeiupa muda msikiti kwa sasa umenawiri, madhambi fulani umeyapunguza. Sasa uko mtu wa msikitini. Ijumaa ulikuwa ukifika wakati imamu anamaliza nataka kuswali, lakini kwa sasa ukajiambia ukawahi. Wallahi thumma wallahi biaqwalullahi, kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umesamehewa madhambi yako, lakini fursa hii isikusababishi kwenda kurudi katika madhambi. Anawachukia Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaomchezesha na kumtanilisha. Umekuja Allah amekusamehe, unarudi tena kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ataikupa fursa kweli, utarudi, lakini ipo siku atakutupa. Ndio wale Allah asema waman yudlilillahu fama lahu min had, ndio wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatema akasema aliyowapoteza Allah hakuna wa kuwapa msamaha wake, hakuna wa kuwarejesha katika mwongozo wake. Mja wa Allah, umeifunga Ramadhani, ikamate kama Ramadhani yako ya mwisho. Ni fursa Allah ameikupa ya kuidiriki hii Ramadhani. Ulikuwa na rafiki yako lakini Mwenyezi Mungu akamchukua. Sasa na wewe jiandae na fahamu ya kuwa Allah akileta misiba karibu yako ni kwamba nao unakaribiwa. Jitakase, jikosoe, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, rehema zake Allah na salam zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Furqan aya 70, bado tuko kwenye msamaha. Msikia Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wale wote ambao mmekaa msikitini, huenda hata usiku mnakuja kuitafuta radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika visimamo. Anasifu Allah anasema, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Allah Subhanahu wa Ta'ala anainipa mimi na wewe bushra iliyokuwa nzuri ya kwamba illa man taba, ukirejea kwa Mola wako na marundo ya madhambi umefanya mengi kabla ya Ramadhani, hata ndani ya Ramadhani bado unaasi, lakini uliporejea ukarudia kwa Mola wako ukasema niliyafanya mengi, sikuijali Ramadhani, lakini sasa narejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa amana, na nimeamini Allah ameniona niliyoyafanya yote. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa amila amalan saliha, ukarudi kwa Mola wako, sasa ninabadilika. Lakini hata ukibadilika kuna vile ambavyo haviwezi kurejea nafasi yake. Ni kitu ulichapa kwenye mwili wako, hiki haujaambiwa na Uislamu ukajichome ukajiunguze kusema kitoke, la, hiki kilifanzika wakati wa jihala yako, wakati wa ujinga wako. Kuna maradhi yalikukuta ulipokunywa pombe sana, ukaudhuru mwili wako, na ilhali yako Mwenyezi Mungu ameharamisha watu kuziua nafsi zao kwa pole pole au kwa haraka. Ni haramu kujiua. Ukijiua kwa maradhi, ukijiua kwa kisu, ukijiua kwa aina yoyote ile, ni haramu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuharamishia kujimalizia maisha yako. Sasa wewe umerejea kwa Mola wako, unaiangalia tatuaje yako, nitafanya nini? Fahamu Allah, innahu huwal ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa huruma. Hiyo tatuaje yako iache, usijiumizi, lakini ifiche, hapana kuidhihirisha. We kaka ulitoboa masikio yako, we kaka ulitoboa pua lako, ni haramu. Mama uko uliyafanya kuyafanya, na sasa unajutia uliyofanya. Kuna vitu ulibadilisha katika mwili wako, unatubia sasa, nitasamehewa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yoyote atakayetubia na akaamini na akabadili maisha yake, tunamuona msikitini anaitoa sadaka. Allah anasema ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Sikia hii zawadi Allah anainipa mimi na wewe Waislamu, mpaka waumini waliposikia hii aya inashuka, Allahu akbar, waumini zama za Mtume Muhammad sallallahu Alayhi wasallama iliposhuka hii aya, mpaka wakatamani wakasema ya kwamba huenda Allah sasa anawahurumia, anawapenda sana wafanya madhambi, na sisi tukayafanya madhambi. Ewe mtume wa Allah, mbona ni kizawadi kikubwa. Ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, anasema Allah madhambi yote uliyoyafanya anayabadilisha kuwa thawabu. Masahaba wakawa na hamu, laiti na sisi tungekwenda tukazini tukaiba tukayafanya mengi ili Allah ayabadilishe yaingie katika matendo yetu, lakini wanasahau ya kuwa wana ujira wao tena mkubwa wa subra ya madhambi walijikinga. Ukijilinda na madhambi una thawabu, na ikiwa utayafanya ukatubia una thawabu, na unabadilishiwa madhambi yako kuwa thawabu. Kile kitatuaje kimeikaa hapa kwenye mwili wako, ile zina uliifanya yote hubadilika kuwa thawabu kutokana na tauba yako. Kuna watu leo wametubia na akiangalia na juta, kila akijuta anapata thawabu. Hii ndiyo huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ona huruma ya Mwenyezi Mungu akaileta Ramadhan ili anisamehe mimi na wewe. Huruma ya Allah, hataki kunichoma, hataki kukuchoma wewe mja wa Allah. Na kweli waquduha an-nas wal hijara, huyu moto wa jahannama asili ya kuni zake ni watu na majiwe, ni mimi, ni wewe. Ikiwa tutakaidika ndo tutakwenda kule chini kupasha vizuri ule moto wa jahannama, lakini Allah hataki. Kwa nini? Ameitengeneza pepo kubwa sana aliposema sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardi as-samai wal ard uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Waislam, tuisome Qurani, ina tafsiri nyingi tena nzuri za kutubadilishia maisha yetu. Wewe ulichoka na maisha, umaskini ulikushinda, ukaamua kwenda kumasi Allah, eti nitapata hela nitatoa sadaka. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala hana shida ya kuiba kwako umletee sadaka ya wizi, bali Allah ana hamu urejee kwake, hauna, anafurahi kumuona maskini anapomsogelea, anafurahi Allah ulifilisika ukasubiri, anafurahi Allah uliumwa ukasubiri, anafurahi Allah kwa njia yoyote ile uliyokutana nayo lakini ukasubiri. Huu ndiye Allah aliyetengeneza pepo akasema jannatun arduha as-samai wal ard. Allah aliiweka pepo kubwa, ukubwa wake ni sawasawa na urefu kutoka hapa hadi mbinguni. Upana wa pepo, nani ataingia? Ni mimi na wewe. Hii sehemu hatuwezi kuimaliza, ni kubwa, lakini tunaikimbia pepo, tunakwenda kwenye moto wa jahannama. Tena siku tutaulizwa ni kitu gani kimekuingiza ndani ya moto wa jahannama. Tulikuwa mukadhibina, tulipinga. Kwa nini upinge Allah na kuita kila siku ndani ya Ramadhani? Badilika, nibadilike. Namswalia Mtume, amri ya Mungu inasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidun Aba Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati al-mubashirin bil janna wa nahnu ma'ahum bikaramika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma taqabbal siyamana, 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 waghfir lana dhunubana ma fa'alna fi siyamina. Allahumma taqabbal siyamana waghfir lana dhunubana ma fa'alna fi siyamana. Allahumma taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa du'aana وتوبتنا يا تواب. اللهم تب علينا، اللهم تب علينا، اللهم تب علينا، إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Tusimame tusali.